Vipi mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kukupa kile kilicho bora zaidi. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi afichua kwamba alihusika moja kwa moja katika kuhakikisha mshambuliaji kinda Clement Mzize anabaki klabuni hapo licha ya ofa zinazovutia kutoka kwa klabu vikubwa barani Afrika. Gamondi alitaja sababu mbili kuu za uamuzi wake huo: kuongeza thamani ya mchezaji. Gamondi anaamini kwamba Mzize bado anahitaji muda zaidi ndani ya Yanga ili kuweza kujiongezea thamani sokoni. Kwa kubaki na timu hiyo, mshambuliaji huyo anaweza kuendelea kujitengenezea jina kubwa zaidi na hivyo kuongeza thamani yake katika soka la usajili. Sababu ya pili ni mipango ya timu. Mzize bado yupo kwenye mipango ya Yanga kwa msimu huu, jambo ambalo linafanya klabu kuwa na msimamo thabiti wa kumzuia kuondoka. Hii pia imeungwa mkono na ofisa wa habari wa Yanga Ali Kamwe ambaye amesisitiza kwamba mchezaji huyo hawezi kuondoka klabuni kwa sasa. Mzize alikuwa akihusishwa na klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco ambayo ilikuwa tayari kutoa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kumsajili. Hata hivyo, Yanga wameweka wazi kwamba wanathamini Mzize kwa kiwango cha kuanzia bilioni 1 na sio milioni 600 kama ilivyopendekezwa kwa Wydad. Hii inaonyesha kuwa klabu ina imani kubwa na uwezo wa Mzize inayotaka kuhakikisha wanapata thamani sahihi kwa mchezaji huyo ikiwa wataamua kumuuza siku zijazo. Tunaona Bwana Gamondi ameweza kuhusika kwa kiasi kikubwa kutokana na maelezo ya kwake. Kwa hiyo Mzize still bado yupo Yanga Africa.